Wazima ndo kipindi kilicho hewani. Leo hii tumekuletea mada moja, mwanamke zifahamu hatua tano za kupata mwanaume wa kukuoa. Moja, kwanza mwanamke hakikisha umejipanga wewe kama wewe, usishinikizwe na mtu yoyote wala kupewa ushauri na mtu yoyote yule. Namba 2, jambo la pili, mpe taarifa mlezi wako anayekulea, anayekujali katika matatizo yako. Hilo ni jambo zuri, litakufanya kupata baraka tele, maana mlezi wako ndio aliyetangulia kuliona jua. Yeah. Pia itakusaidia sana ukimpa taarifa mlezi wako, maana yeye ndio kila kitu kwako. Namba 3, inatakiwa ukubaliane na yote utakayoambiwa na mlezi wako au utakofundishwa na ndugu zako. Yeah, inatakiwa ukubaliane. A, kumbuka safari ya ndoa ni ya kuvuka milima na mabonde. Inatakiwa kukubaliana na matokeo utakayokutana katika ndoa. Usiwe mtu kukata tamaa ovyo kwamba hapa sasa, hapana. B, usiwe mtu wa kukata tamaa katika vikwazo utakavyokutana navyo katika ndoa. Ya kupasa kujipa moyo kuwa ipo siku utashinda mitihani yote ya ndoa. Ndoa ni mlima mrefu, lakini pia kuna mteremko. 4, sasa jinsi ya kupata mwanaume wa kukuoa, yani wa kukuchumbia. Je, utampataje? Hilo ndo swali la kujiuliza. Mwanaume huyo utampataje? A, hatua ya kwanza, fanya research katika wanaume wasiopungua 5. Yaani wewe mwanamke, wasipungue wanaume 5 kuwafanyia research. B, ndani ya miezi 6 usijefanya nao mapenzi hata kidogo. Yeah. Yaani penzi lako usiwape hata kidogo kabisa. Ndani ya miezi 6 hakikisha haulali nao hata kidogo. Yeah. Hiyo itakusaidia kumpata mwanaume aliye sahihi. Namba C, mwanaume mwenye upendo wa dhati hawezi kukuomba penzi kamwe. Muda mwingi mkiwa naye, yeye anazungumzia habari ya maisha tu na milango ya utafutaji wa pesa na jinsi gani ya kupata pesa, lakini masuala ya mapenzi hawezi akazungumzia kamwe. Labda wewe mwanamke ndio umfikirie. Huyo ni mwanaume aliye sahihi. Yeah, ndio, hiyo itakusaidia. Naam. D, namba D, kwanza yeye huwa msiri na hawezi kuruhusu kutoa siri yako hadharani kamwe. Alafu hata atakujali kwa kila tatizo lako, na huyo mwanaume hawezi kukuonga hela kamwe, ila ukilia hali lazima anakujali katika tatizo lako utakalolia, lakini kukupa hela mkononi hawezi, ila kukujali kwa matatizo yako atakuwa mstari wa kwanza. Namba 5 ambayo ni ya mwisho, alafu anakuweka wazi katika mambo yake yote, alafu huwa wajali ndugu zako zaidi bila kubagua wala kutenga, alafu kukupa kidogo hata kama kidogo akiwa nacho yeye ndio atakupa. Hizo ndo namba 5 ambazo zitaweza kufanya mwanamke kumtambua mwanaume aliye sahihi, na huyo unapaswa kuolewa naye, na huyo ndio mwanaume atakayekufaa kabisa katika maisha yako yote mpaka uzazi wako wote. Vibonzo TV, subscribe yetu ndio channel yako kwa ajili ya support zaidi na kupata vipya kila vinapotoka na mwendelezo na mfululizo.